Kutoka kaunti namba 47 turuke moja kwa moja hadi kaunti nambari 11 ambapo wakazi wa Isiolo wameandamana kupinga bajeti ya shilingi bilioni 7 walioitaja kuwa ya siri na isiyo na ushirikishwaji wa umma. Wanamshutumu Spika Abdulahi Banticha na katibu wa bunge Salad Boru kwa kuchochea migawanyiko na kuvuruga huduma za kaunti. Hali hii inajiri huku kaunti ikiwa na pande mbili za uongozi, kila upande ukidai kuwa na spika halali kati ya Banticha na Mohamed Roba. Wakazi hao wanalalamikia ukosefu wa huduma, kushuka kwa biashara na kukosekana kwa utulivu tangu kushindwa kwa hoja ya kumng'oa Gavana Abdi Guyo.
Nimeambiwa kwamba imepitishwa ni ya ukora. Na nyinyi pia kama watu wa Isiolo msikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaremara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo bajeti. Kesho sisi tutakuwa na peaceful demonstration.
Ikiwa kunaweza pitishwa budget ambayo haijapitishwa katika assembly, na tunajua assembly ndio inatufaa kufanya mambo yetu hapa Isiolo, wherever haijahusishwa. Pesa yetu tuambie mahali imeenda, na bajeti irudi ifanywe vizuri vile inatakikana kikatiba.
Hakuna basari, hakuna pesa ina circulate kwa Isiolo. Watu wamehangaika, wanyama wanaibiwa, kila kitu Isiolo, hakuna kitu inaendelea Isiolo. Watu wanapitisha budget bila kuuliza, public participation haijafanywa. Kwa hivyo sisi tunauliza serikali ya Kenya waingilie mambo.
Tukisalia huko huko kaunti.